Na huku ugonjwa wa saratani ukiendelea kuwahangaisha baadhi ya Wakenya, ukosefu wa pesa za kugharamia matibabu umekuwa changamoto kwa waathiriwa. Hii ndio sababu ambapo shirika moja la kibinafsi limeanzisha mradi wa kilimo cha nyumbani kwa wanaougua saratani ili kujikimu na kupata lishe bora katika kaunti ya Kisumu.
Katika kijiji cha Manyatta, kaunti ya Kisumu, Violet Fundi yuko shambani. Kama mke na mama wa watoto wanne, lishe bora ni kiungo muhimu. Ila baada ya mlipuko wa COVID-19, Violet alilazimika kuasi matibabu ya saratani ya mfuko wa uzazi, kwani fedha za kugharamia matibabu hazikupatikana.
Kama hakuna dawa kwa hospitali, saa zingine unapata unafaa kulipa 17,000, unafaa kulipa kitu 16,000. Inabidi uwaambie hapana, wacha niende kwanza nitafute ndio nirudi.
Madhila haya yalimfanya Violet kuugua zaidi na saratani hiyo ikasambaa na kuathiri sehemu zingine mwilini mwake. Takwimu kutoka Shirika la Afya Duniani zinaashiria kwamba kati ya miaka ya 2012 na 2018 watu zaidi ya 32,000 waliaga dunia kutokana na saratani nchini Kenya. Hata hivyo, Wakfu wa Saratani barani Afrika umeanza mradi wa kilimo mamboleo ili kuwasaidia wanaohitaji matibabu kama vile Violet.
Tulikuwa tumeanzia na wagonjwa 35 na tunatumai kwamba tutaweza kuendelea tupate wagonjwa 100, na sio wa Kisumu peke yake, tunataka kuendelea katika sehemu zingine za nchi.
Wapate vile wanaweza kuwa wanapata mapato kidogo, tukiwawekea corn garden, tunaangazia zile mimea zenye zitakuwa na manufaa na faida katika mwili. Sasa tunaangalia vitu kama beetroot, tunawaletea pia.
Huku upanzi ukiendelea hapa, ni juhudi kama hizi zinazompa Violet matumaini kuwa kweli mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.